Naitwa Anko G na hii ni ripoti ya mzee Wellington Marton ambaye ameaga dunia na sasa amehifadhiwa kwenye nyumba yake ya milele hapa nyumbani kwake. Na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa kipindi ambacho alikuwa akihifadhiwa kwenye nyumba yake ya milele. Ripoti imeandaliwa na mimi Anko G na nyuma ya kamera yupo Mwafrika.
Huyu marehemu tuwe kuja kumsindikiza. Enzi za uhai wake alijitahidi kutenda mema. Hata nilipokuja hapa kumtembelea, jamani, alikuwa akinipokea vizuri, kama ni kula ninakula, tunakula. Shahidi ni huyu mama. Nakumbuka hata mwishoni mwa mwaka niliposikia anaumwa nilikuja kumtembelea, kumsalimia. Kwa hiyo kama ni matendo mema ajitahidi kuyatenda kwa watu mbalimbali aliokutana nao na waliomtembelea hapa. Kwa hiyo tumeambiwa hiyo siku ya mwisho sasa nitahukumiwa. Utahukumiwa kwa hayo matendo mema uliyotenda au kwa hayo matendo mabaya uliyotenda. Kwa hiyo tujitahidi kutenda mema. Kuna kutenda mabaya kwa makusudi au kutenda mabaya kwa bahati mbaya, basi utubu. Na bahati nzuri kwa waamini wa madhehebu mbalimbali, kipindi hiki ni kipindi cha Kwaresima, ni kipindi cha mfungo wa ndugu zetu Waislamu, ni kipindi tunahimizwa kutenda matendo mema na toba ikiwemo.
T 631 EEQ. Tunaomba usogeze gari tafadhali.
Vipi? Imechemka? Sio kwamba mafuta yameisha.
Kuna kitu.
Cha ndugu huyu, e Bwana, tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu, e Bwana. Kifo na ufufuko wa mwanao, tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufike katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Piga magoti, piga magoti. Taratibu. Endelea kushikilia, msiache, msiache. Bana ukutani. Ingia, ingia. Haya, teremka. Bana ukutani, mnateremka taratibu. Taratibu mbane.
Fanya kama mnakuja hivi.
Nimekuwa kama kichekesho kwa watu, jamani, mimi Bwana. Kila nipitapo hunisema na kunicheka, wananizushia maneno ya uongo, jamani, mimi Bwana. Mimi nimekuwa ni jalala la kila kaya. Mungu wangu, mbona umeniacha mimi katika tabu zote hizi? Maisha yangu ni ya mashaka.
Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakuchukua siku ya mwisho.
Wanafamilia, msio udongo tafadhali kwa ajili ya kumuaga.
Abana bigireyo, abana bigireyo. Sogea. Amesema watoto msogee.
Wetumu. Ntorerizo yego, ntorerizo yego. Ah, zigumye, zigumye. Zigumye.
Ziragendamwo.
Yewe.
Uragenda ukata hasi.
Ijakanga.
Niho bayitereyemwo.
Tubandanye. None
Mukeka
yewe napaka pesa
Umugeka nuri bose zanino.
Leo n'umukeka ushiramo kweli. Umukeka ushiramo kutoka nimeingia kwa udongo tu. Ni kadogo. N'abantu wazee, we mzee, sogea, najua we ni mzee. Sisi ndio vijana wenye nguvu na nyinyi tufanye kazi. Na sisi tutafanyiwa kazi baadaye.
Mimi nimwachie
Nikole.
Mke wa marehemu. Mke wa marehemu asogee aweke mashada. Mama mjane. Asante. Niombe watoto wa marehemu wote wawili kwa pamoja.
Wale makameramani
Yupo online. Asante watoto, tokeni hapo, tokeni hapo. Tokeni hapo. Anasumbuka sana kameramani. Kaka wa marehemu wadogo na wa kike.
Dada wa marehemu.
Kaka wa marehemu. Asante. Na dada wa marehemu. Au ni madada. Nenda temka hivi, temka hivi. Dogo, dogo. Toka hapo, nenda kule. Asante. Wadogo wa marehemu wa kike na wa kiume wameshamaliza. Mashemeji wa kike na wa kiume. Mashemeji wa kike na wa kiume.
Asante. Wapwa. Wapwa wa kike na wa kiume. Asante. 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 Wameshamaliza? Bado hiyo inakuja huyo. Asante. Mabinamu wa kike na wa kiume. Abavyara. Mshirikiane. Asante. Viongozi wa serikali, balozi na mwenyekiti wa kitongoji kwa pamoja. Balozi na mwenyekiti wa kitongoji kwa pamoja. Asante. Mwenyekiti wa kijiji. Mheshimiwa diwani wafanyakazi wa Middle School Mgoma, wanafunzi wa Middle School Mgoma 1964. Majirani wa karibu, Sifa na Shukuru. Sifa, Shukuru, mwakilishe huyo huyo. Huyo hapo. Dr. Misago na Danton Sabukiara. Dr. Misago na Danton Sabukiara. Asante Dokta. Katibu wa mbunge, Mheshimiwa katibu, karibu. Brother here. Na? Basi na mwenyekiti wa chama. Asante.
Alikuwa ni kaka yangu wa kiroho, baba yake alinidhamini mimi Mzee Marton.
Jovito rafiki wa karibu sana.
Marehemu. Mwingine Gadison. Gadison. Alikuwa anakaa na marehemu muda wote hapa nyumbani. Asante. Mwisho ni watumishi wa Bwana, Baba Paroko na viongozi wake wote kwa ajili ya kuweka msalaba. Asante na Mungu awabariki sana. Baba Paroko.
Basi tufunge ibada yetu, turudi mahali tulikoelekeza kwenda baada ya hapo. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Kutoka hapa msibani, mimi ni Uncle G na mzee Wellington Marton alikuwa ni icon ya Ngara. Na mimi nimeweza kuona vile ambavyo ameweza kuhifadhiwa katika nyumba yake ya milele.